Yes, bwana mambo vipi?
Bana, salama kabisa, kwema.
Bwana, tulikuwa tunataka tukashuhudia bonge moja la dabi, lakini kutokana na mkanganyiko uliotokea baada ya Simba kuzuiliwa kwenda kufanya mazoezi Benjamin Mkapa, siku ya pili yake tukaibuka na mabarua kibao. Mwisho wa yote gemu imegairishwa. Kwanza kama mashabiki imewauma kiasi gani na kitu gani ambacho mnafikiri kinafanyika ndani ya ligi yetu kugairisha hizi mechi ndani ya muda mfupi kuelekea muda wa mechi?
Ni kweli kwamba mchezo namba 184 umehairishwa baina ya Yanga na Simba kutokana na Simba kutotimiziwa kigezo chake cha halali cha kipengele cha sheria cha mpira wa miguu namba 17 ibara ya 45 kipengele kidogo cha tatu si kinasema timu mwenyeji mgeni anatakiwa kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo na muda ule ule ambao wa mchezo uliopangwa. Maana hiyo Simba ilipaswa kabisa kufika kufanya mazoezi yake ya mwisho siku ya Ijumaa tarehe 7 saa 1:15 usiku kwa ajili ya kuweka physical yao kuwa katika mchezo. Na labda nirudi tu kidogo kuelezea kwamba kwa nini umuhimu wa kufanya mazoezi. Kwanza unaweka mentality kwenye wachezaji kwamba tunakwenda kucheza mchezo hapa ambaye na mwenyeji wetu, so tunatakiwa tuuzoee uwanja. Watu wanaleta maswali mengi, kwa nini Simba wanataka kuzoea uwanja ngali uwanja unajulikana? Lakini no, ile sio kuzoea uwanja, ile ni kuweka mentality kichwani kwamba tunao mchezo mbele yetu na tunatakiwa tucheze kwenye uwanja huu. Haijalishi kwamba uwanja umeuzoea ama haujauzoea, lakini ni kipengele chako cha sheria na kanuni yako unahitaji kufanya hivyo.
Lakini tukiangalia hiyo kanuni, Simba kupitia taarifa ya bodi ya ligi inasema kwamba hawakutoa taarifa. It means kwamba walipaswa kutoa taarifa kwamba muda gani wataenda, ili kuzingatia maybe kama kungekuwa na timu nyingine inafanya mazoezi kwa muda ule, ina maana kungekuwa na mwingiliano.
Mchanganyiko sasa tunaanzia hapo. Unajua mchanganyiko wa kwanza, na mimi hapa naenda mbali kidogo, na zoezi langu nampa meneja wa klabu kwanza, zoezi la kwanza, lawama langu la kwanza. Meneja wa klabu ndiyo majukumu yake ya yeye kuwasilisha barua ama taarifa kwamba tutakuja kufanya mazoezi muda fulani, wakati fulani, tukiwa na kikosi cha watu kadhaa na uongozi wa watu kadhaa, ama na watu binafsi, ama na wachambuzi, ama na watu gani. Meneja wa klabu ndiyo anataka kupeleka taarifa, na hiyo taarifa inakuja siku ya ambayo ya kufanya press, muda ambao mnafanya press. Mkitoka hapo, meneja wa klabu hiyo ya wageni ndio anapeleka taarifa kwamba sisi tutakuja na muda fulani, tutakuwa tuko watu fulani, tutakuwa na kitu fulani, tutafanya mazoezi muda fulani hadi muda fulani. Sasa maana hiyo kosa la kwanza hapo ni meneja wa klabu, wasizunguke sana. Meneja wa klabu hakufikisha taarifa kwamba klabu yake itakwenda kufanya mazoezi muda gani. Hapa ndo tunaanza kwanza. Mimi nadhani tukitaka kumwadibisha, tuanze kumwadibisha meneja wa klabu ya Simba.
Patrick Rweyemamu.
Hakutoa taarifa na CEO wake hawakutoa hizo taarifa. Sio, umeelewa? Wa kwanza kumpelekea lawama meneja wa klabu ndio anatakiwa kupeleka barua ama taarifa mechi commissioner kwamba sisi tutakuja saa fulani, tutakuja kufanya mazoezi muda fulani, tutakuwa na watu kadhaa.
kwa mechi commissioner,
Sio, umeelewa? Hapa sasa ndio mchanganyiko. Ukisikia taarifa ya meneja uwanja nakwambia hana taarifa. Meneja uwanja ni uwanja wa Benjamin Mkapa unasimamiwa na serikali. Maana yake kwamba serikali haina taarifa, na unapokwenda kutumia vitu vya serikali lazima uwe na taarifa madhubuti inakupelekea kwamba mimi nitakuwepo sehemu fulani kwa muda fulani hadi muda fulani, kwa sababu uwanja uko chini ya Yanga. Ingawa Yanga walikuwa wanasubiria muda wao wa kukabidhiwa uwanja rasmi, bwana, uwanja utakuwa uko chini yenu, tunakuja kufanya analysis yetu ya mwisho kuangalia ni kitu gani kimekamilika, kitu gani mmeharibu kwa muda fulani, sio? Umeelewa? Hiyo ndio cha kwanza, tusikimbie kuwapa watu lawama, tuwape lawama wa kwanza kutokumfumbia macho meneja wa klabu ya Simba. Kwa nini hakufikisha taarifa kwa waongozi husika?
Tumeshuhudia jana timu tatu zote zimefanya mazoezi ndani ya kiwanja kimoja kwa muda sahihi na wakati sahihi kabisa. Hii yote Ni kwa sababu taarifa zilifika kwa wakati. Tumeshuhudia Yanga akifanya mazoezi ndani ya uwanja wa KMC, tumeshuhudia Simba akifanya mazoezi ndani ya kiwanja KMC na TMA hivyo hivyo akifanya mazoezi ndani ya uwanja wa KMC ndani ya siku moja. Ni hii ndio kutokana mazungumzo unayozungumza, hii ndio iliyosababisha kukosekana kwa taarifa uwanja Benjamin Mkapa kuto kuchezeka dabi.
Jana nilikuwa nafanya mawasiliano na watu wa karibu kidogo, wakanipa utaratibu, wakaniambia barua ya kwanza ilikuwa ni ya Yanga, ya pili ikaja ni ya Simba, ya tatu wageni. Si umeelewa? Taarifa zote zikapangwa kwamba bana fulani muda fulani muda hadi muda fulani kuna mtu fulani atakuwepo uwanjani, kutoka muda fulani hadi muda fulani uwanja utakuwa uko free, ataingia fulani, kutoka muda fulani mpaka muda fulani atakuwa fulani. Kwa maana hiyo timu zilikuwa zimefika uwanjani zikasubiria fulani iko uwanjani afanye muda wake amalize, wako tu nje naangalia tu muda, sio? Umeelewa? Even if kama ingekuwa meneja wa uwanja au uongozi wa uwanja hauna taarifa, hawa watu wangeingia wote saa 11 uwanjani wanafanya mazoezi, lakini kila mtu anafanya mazoezi kwa wakati wake. Ulisikia kuna purukushani? Hakukuwa na purukushani kwa sababu ratiba ilikuwa tayari ishafanyika. Meneja wa uwanja alipewa taarifa na wasimamizi wa meneja wa timu, si umeelewa? Ndio maana nakwambia cha kwanza kumfikishia meneja wa timu, mtu wa kwanza kumpa adhabu ni meneja wa timu.